Hili tumesema ni moja ya silaha ambazo watu wanatumia kufanikishia, kutishia ili aweze kutenda tukio hilo kabla na baada ya uhalifu huo.
Katika harakati za kupambana na madawa ya kulevya, jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi linawashikilia vijana watatu kwa tuhuma ya kupatikana na madawa ya kulevya. Akizungumza na waandishi wa habari huko ofisini kwake Madema, kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Awadhi Juma Haji amewataja vijana hao na kuelezea maendeleo ya shauri hilo.
Tumekamata watuhumiwa watatu ambao wanajihusisha na dawa za kulevya. Dawa hizo za kulevya ni aina ya bangi, ambapo mnamo tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka huu majira mpaka tarehe 23 tulikamata watuhumiwa watatu ambao wamefahamika kwa majina ya Mohamed Salumu Abdi miaka 24, huyu ni Mshirazi mkazi wa Fuoni Mambo Sasa. Mwingine ni Rashidi Isa Lulungu, huyu miaka 22, ni mkazi wa Kihinani, pamoja na Ali Hamad Haji miaka 20, ni mkazi wa Mombasa. Hao tuliwakamata wakiwa na bangi.
Aidha, Kamanda Awadhi ameripoti ajali iliyotokea maeneo ya Langoni Kisauni Unguja ambayo imesababisha kifo cha mtu mmoja.
Jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi linamshikilia mtuhumiwa mmoja aliyefahamika kwa jina la Ali Suleimani Juma mwenye miaka 32, Mwafrika na ni mkazi wa Kwarara, ya kwa kosa la kuendesha gari na kusababisha ajali ya kifo. Huyu alikuwa ni dereva wa gari namba Z 512 aina ya Convoy yenye ruti namba 512 inayooperate kati ya Fumba na kuja huku mjini. Ya huyu dereva kwa uzembe alimgonga mtembea kwa miguu aliyefahamika kwa jina la Rashidi Hamis Rashidi mwenye miaka 32. Huyu ni mkazi wa Langoni ambaye alikuwa amesimama pembeni mwa barabara. Dereva huyu aliacha njia na akamgonga na kupelekea kifo chake papo hapo.
Kamanda Awadhi pia ametoa wito kwa wananchi wote ambao wamewahi kuporwa au kuibiwa simu na mikoba wafike ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa wa Mjini Magharibi ili kuvitambua vitu vyao.
Kwa wale wananchi wote ambao wamewahi kukumbana na kadhia ya kuporwa simu zao, kuporwa mikoba yao na vitu vingine, basi wafike kituo cha polisi Madema, ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa wa Mjini Magharibi, ili waweze kutambua vitu vyao ambavyo viliwahi kuibiwa, hasa simu. Hizi simu zote ni za wizi na ambazo zimeporwa kutoka kwa watu mbalimbali katika mbinu hizo ambazo nimezieleza.
Bila shaka juhudi hizi zinazochukuliwa na jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi ni za kupongezwa na kuungwa mkono na wananchi ili kusaidia kupunguza uhalifu nchini. Khairat Haji, Alfatah TV. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.